Maswali ni mengi sana. Kwa nini Kajala hajaposti wimbo ambao Harmonize ameshirikishwa na mzee mzima Ali Kiba? Kwani kuna ugomvi kati yao wawili? Ni miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakiuliza zaidi kwenye mitandao ya kijamii bana, wanauliza nini kinaendelea nyuma ya hili tukio. Nikwambie tu bana, hakuna uhusiano tena, kwa maana Konde na Kajala wameachana. Ya, mchongo umeweza kutokea kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa. In case wote ulikufahamu bana, ameweza kufunguka moja kwa moja Kajala kwamba the reason behind yeye kutokusupport wimbo Harmonize ni kwa sababu hawako tena pamoja, so hataki kumpa shavu ama kumpa brandi kama vile atamkweza fulani. Lakini watu wanajiuliza behind that kuna nini, nini kipo nyuma ya tukio? Mimi nimekuandalia full package, full story kuanzia mwanzo hadi mwisho, kile ambacho kimeweza kutokea. I think utaenjoy na kila kitu kitakuwa poa zaidi. Endelea kufuatilia hii ni Bongo Recap sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa kina zaidi. So subscribe kabla hujasubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Maswali yalikuwa ni mengi sana. Kwa nini Kajala sapoti wimbo wa mpenzi wake Harmonize ameshirikishwa na Ali Kiba? Je, ana ugomvi na Ali Kiba ama ana ugomvi na Harmonize? Bana, finally uhalisia ni kwamba Harmonize ameweza kugombana na Kajala, na Kajala naye anasema kwamba ile tabia ambayo Harmonize aliipima kwa muda mrefu kwake bado ipo, hivyo yeye ameamua ku move on. Tunafahamu kwamba sasa hivi bidada Kajala hayupo kabisa ndani ya Tanzania, yuko nje ya Tanzania. Sasa swali la kuja, kwa nini yuko nje ya Tanzania na mbona hatoi sapoti yoyote ile kwa damu kwa mzee mzima Harmonize? Sababu ni ile ile tu bana, Harmonize na Kajala ngoma ndo imeisha hivyo, na Harmonize anatajwa moja kwa moja kurudi kwa Sanchoka. Sanchoka, Harmonize mzee, yani akibadilisha ngoma kitu weka kitu. Ameondoka Kajala, hajawaza wala nini, kaenda kuchukua tena mzigo mwingine ambao mambo ni halwa halwa. Sasa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi imekuwa ni danger zaidi, kwa sababu Sanchoka ameweza kutajwa kama mrithi wa Kajala kwenye hii issue ambayo inaendelea kwa sasa hivi. Ni kweli itakuwa hivyo ama itakuwaje? Lakini kiuhalisia tu sababu ambazo watu wengi walikuwa wanauliza zaidi, kwa nini Kajala hajaamua kusupport kile ambacho kipo na hajaamua kabisa kupromote ile ambayo ipo kwa mzee mzima Harmonize. Sasa moja kwa moja bana, the reason behind it, ukweli wote ni kwamba Harmonize ameweza kuachana na Kajala. Sasa hivi Harmonize yuko single, lakini muda si mrefu atatua pale pale ujishini. Tunajua Harmonize hajawahi kufeli, yani akitoa kitu anaweka kitu, kwa maana hakuna kupoa kabisa. Kama wao waliondoka, basi tutawapa nafasi watu wengine. Na penzi ambalo lina window sasa hivi ni kuhusu Sanchoka. Tunafahamu kwamba Sanchoka ashawahi kudate na Harmonize ndio, lakini mambo hayakuwa fresh zaidi. Sasa hivi bana, Harmonize anaamua kurudisha majeshi moja kwa moja kwa Sanchoka. Tukimwangalia Sanchoka, tukimwangalia Kajala, mambo ni yale yale, vile vile vitu vya Harmonize, yani yeye ni wabebe wenye mijitu mikubwa mikubwa fulani hivi ambayo imejazia, hajawahi kupoa na wala hajawahi kuboa kabisa kwa vitu ambavyo anavipangaga yeye. Swali linakuja ni kwamba vipi Kajala yeye atajibu nini baada ya kuweza kuzungumza hivyo, na vipi kuhusiana na Harmonize naye pia atazungumza nini kwa kutokana na hii issue ambayo imeweza kutokea. Najua kabisa Kajala amesusa kutokana na hii hali ambayo ipo kwa sasa hivi. Kwa nini ameamua kuchukua reaction ambayo ni tofauti kabisa na kile ambacho kimepangwa na tabia ambazo zipo. Na reason behind kubwa kabisa ambayo imetajwa ni kwamba Harmonize bado hajatulia, hajarudi kwenye ule mfumo. Ukija kuangalia video ambazo zipo, basi biashara ilikuwa inatengenezwa kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Nikupe tu mfano kadhaa ambayo utaweza kuthibitisha moja kwa moja kwamba hiki ambacho nakueleza kwa sasa hivi kina uhalisia 100%. Tazama video ambayo aliweza kuifanya na Kusah. Tazama video Vixen alikuwa Kajala, na Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel alikuwa ni kwa Kusah, lakini Kajala alikuwa kwa Harmonize na walionekana wako karibu sana. Nenda katazame zile movement, emotion walivyokuwa wanasogeleana. Yaani unaona kuna mipaka fulani imewekwa ambayo inaonekana kabisa ipo kibiashara. Mwanzoni kabisa nilishawahi kuzungumza nikasema kwamba penzi ambalo liko hapa wanatuigizia tu, lakini okay, ngoja tu trend kama ni penzi kweli, lakini kiuhalisia hakuna penzi lolote ambalo lilikuwa linaendelea pale, bali ule ulikuwa ni mpango wa kazi ambayo imeweza kutengenezwa. Na sasa hivi mkataba wa kazi umemalizika, kila mtu anafuata issue zake. Hata kama kweli kitu kipo, mnaishi pamoja, ndio ushindwe kupromote wimbo ambayo upo mpenzi wako. Yani imagine Aunty Ezekiel sasa hivi ashindwe kupromote wimbo ambayo ameimba Kusah pamoja na Alikiba, maybe inawezekana kitu kama hiko, hakiwezekani, lakini kinawezekana kutokupromote kama Penzi litakuwa limevunjika. Sasa rasmi bwana, hakuna penzi tena hapa, ulikuwa ni mchongo wa kazi na kazi zimemalizika, so kila mtu anafuata hamsini zake. Kwa wale wote ambao walikuwa wanajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje, bideda imekuwaje Kajala hajaposti wimbo wa Harmonize ambao ameweza kushirikishwa na Ali Kiba. Kiuhalisia ndio hivyo bwana, penzi limevunjika na sasa hivi Kajala yupo zake huko anakula maisha, kile ambacho kilipangwa kimeshaweza kumalizika. So reason behind ili penzi kufa kuzaliwa kufa kuzaliwa ni nini hasa na ni kipi ambacho kinatengenezwa hapa? Watu walimlalamikia sana Kajala na kumwambia kwamba anatumika kwa namna moja ama nyingine katika njia ambayo ni tofauti. Je, ni kweli Kajala anatumika kwa njia ambayo ni tofauti ama kuna kitu ambacho kipo nje ya hicho ambacho kipo kwa sasa hivi? Mimi nikwambie tu mtu wangu, karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe, kwa sababu update na taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea sitakuwa nakuletea hapa moja kwa moja, na tutaweza kujifunza mambo mengi zaidi na kujua update na taarifa ambazo zinaendelea kuhusiana na mastaa mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So tumia muda wako mchache tu, sekunde kadhaa kuweza kusubscribe na pia kuniandikia kupitia comment section hapo, ili penzi ambalo linaendelea sasa hivi litarudi tena hapo baadaye ama vipi, kwa sababu tunajua ameachana mara kadhaa kuanzia huko nyuma visa vimekuwa ni vingi sana, lakini bado Kajala amekuwa na moyo wa nyama, moyo wa ubinadamu, amekubali kuweza kurudiana na Harmonize mara kadhaa, na this time around ameweza kuachana na akidai kwamba tabia za Harmonize bado hazieleweki. Sasa vipi, watarudiana tena ama vipi? Niandike kupitia comment section hapo. I am Dukan Sco Uji, kijana msimuliaji, good time good moment. Hii ni Bongo Recap, subscribe hapo mtu wangu, let's go.